Yangu ni Prophet Victor Kanyari ama Baba Sky na Baba Dani. Nimekuwa na official briefing leo kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea katika social media na hayanifurahishi na yanasikia moyo wangu nina bleed na niko na uchungu sana, kwa sababu katika culture yetu hatuongeleleangi mtu ambaye amefariki. Katika culture yetu huanga hatuongei kinyume ya mtu ambaye amefariki. Kwa hivyo mimi nasikia moyo wangu kuwa na huzuni wakati ambapo tunapata nguvu ya kuongelea mtu kama Betty Bayo ambaye aliguza mioyo ya watu, ambaye aliimba nyimbo watu wakaokoka, ambaye aliimba nyimbo tukampenda. Betty Bayo was everything. Ningeambiwa nitoe hata billions of shillings, ningetafuta ndio Betty Bayo akuwe hai, lakini Mungu alimpenda zaidi na akamchukua. Kwa hivyo ni wakati wa kuongea mazuri ya Betty Bayo, wala sio mambo mabaya ya Betty Bayo. Betty Bayo alijua, alisababisha nijue Tash, na kama sio Tash pengine watu wangu wangekuwa na shida hata wao. Lakini huyo mzee ambaye anaitwa Tash nampatia heshima, na nampatia heshima ni kwa sababu ameniangalilia Sky, ameniangalilia Dani. Mimi ninatoa pesa, ndio natoa pesa, niko na statement hapa za pesa, mamilioni ya pesa nimetumia kwa watoto wangu, lakini Tash pamoja na Betty Bayo ndio wanakaa na hao watoto katika nyumba yao. Mimi huanga nawachukua alafu nawarudisha. Kwa hivyo I give credit kwa Tash pamoja na familia, na ninalia pamoja na Tash. Kwa hivyo wakati watu wanasema Kanyari ana mourn kuliko Tash, kila mtu ako na style yake ya kumourn. Mimi nakuaga niko na emotion sana. I'm very emotional, hata najicontrol. I'm very emotional. Mimi siwezi taka ex ambaye alikuwa wangu hata wa shule akapata shida, I will come through. Ex hata wa shule akapata shida, akuwa hospitali, tutachanga aende India. Mimi hamna mtu alinitafuta. Betty Bayo amegonjeka 2 weeks na sikuambiwa, nobody told me. Kama ningeambiwa ningepigana usiku na mchana, lakini sikuambiwa, niliambiwa wakati amefariki. Na ndio maana niko so emotional, ndio maana niko na uchungu, sitaki kumuongelea, ndio maana niko na uchungu. Maana afadhali ningeambiwa akiwa hospitali. Kama ningeambiwa singekuwa na ile uchungu ambayo niko naye. Wengine hawako emotion, maana walimuona akiwa katika process ya kugonjeka. Mimi sikumuona katika process ya kugonjeka, nimeonyeshwa akiwa amefariki. Wale wanasema Pastor Kanyari hakuwa anapenda Betty Bayo, nilimpenda, lakini nilimpenda nikijua ako na mume wake. Kwa hivyo katika upendo wangu kulikuwa na mipaka. Nilimpenda nikijua ako na mume. Na mimi sikuacha Betty Bayo. No, Betty Bayo ndiye aliniacha. Mimi sikumwacha.